Za kiroho na mnaita msuli wa kiroho, kuwa na uthabiti, labda sijui Kiswahili hiki, mnajua tu wenyewe mtaweka vizuri. Nguvu za kiroho na kuzitunza na namna ya kuwa fiti katika mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Narudi kwenye hoja ya msingi, hoja ya mchungaji, andiko lile la msingi. Kama utakumbuka katika masomo ya elimu ya ukuaji, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, kanuni tulizopitia, tulifika mahali tukasema kuna eneo linaitwa kujenga misingi thabiti ya kimungu kwenye maisha yetu. Hapo ndipo ambapo tuligusia mambo ya msingi sana, nikasema okay, nimepata pa kuanzia pazuri. Kama ukisoma Zaburi 11 ambayo tumeisoma sana, Zaburi 11 mstari wa 3 tunaofahamu, niliumerudia sana. Sasa watu hawaelewi kwa nini naurudia. Pale kuna msingi mzuri, ukiufahamu wokovu wako utakuwa salama. Zaburi ile anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Anaongea habari ya msingi, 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 msingi. Nikakuchukua nikakupeleka kwenye jengo ambalo limejengwa katika misingi thabiti na misingi imara. Kuna tofauti kati ya msingi dhaifu na kile kinachojengwa na msingi thabiti na kile kinachojengwa. Tunaposimama leo na kufanya yale tunayoyafanya leo, hatuyafanyi tu kwa sababu tunaweza kuyafanya. Kuna mahali tulianzia, kuna kitu kilianza kwanza. Kumbuka mahubiri ya Jumapili nilisemaje? Nyuma yako. Usiende na mtu aliye nyuma yako kama ni dhaifu kukupeleka kwenye hatima yako. Ikiwa na maana, kumbuka nilichosema ya kwamba kila mtu ana mtu nyuma yake ambaye inawezekana amemfanya awe hivi alivyo au ameharibu yale aliyotaka kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Huo nao ni msingi, na mtu aliye nyuma yako anaweza akawa amejenga vizuri au amejenga vibaya. Anaweza akawa ameanzisha vibaya maisha yako au ameanzisha vizuri. Wengi tunatamani tuwe kama mtu fulani, lakini hatuwezi kwa sababu misingi haiwezi ikabeba vile wengine waliofanikiwa walivyo. Narudia. Hamjambo.
Jambo.
Wangapi wanapenda maisha ya raha na starehe? Starehe sio kwamba ni dhambi. Unajua walokole wengi wana matatizo. Yaani wanadhania hata kula kuku ni anasa. Huo ni ushamba. Na mwe makini na kauli zangu, si ndio? Ukizichukua juu kwa juu utapata tafsiri ambayo itakusumbua. Kauli zangu ni kauli za kifalsafa. Sasa kama hujui falsafa ya Pastor Azza unaweza ukapata shida. Siku moja nilizungumza hapa kidogo nikawaambia uzinzi sio dhambi. Wengi mkapaniki hapa, pastor sijui anatufundisha imani ngeni. Baadaye mlipokuja kuelewa sasa, aha, nilisema uzinzi sio dhambi, ni matokeo ya dhambi. Wengi tunahukumu matokeo, tunahukumu vile vinavyoonekana, kumbe chanzo ni kingine. Sasa watu nilipofundisha hivyo wakashangaa kweli. Na Jumapili niliwachanganya tena falsafa ngumu ila ni ya kiroho. Nikamwambia Mungu alivyotuumba hakutaka Kwani mwanadamu hakuumbwa akaishi mbinguni? Wengi wasema, mbona tunaimba kwetu ni mbinguni? Mbinguni sio kwetu. Cheki mwenzako, mwambie falsafa ngumu. Sikiliza. Tatizo tumekuja na misingi ya ajabu ajabu. Mtu anakuja, hatusomi Biblia, hatuna muda wa kumtafuta Mungu atupe vile alivyokusudia tuwe. Nilisema hivi, Mungu wakati anamuumba mwanadamu, alikusudia mwanadamu aishi wapi? Mbinguni. Hamsomaki maandiko? Ndio mchungaji kapokea hivyo hivyo kidhaifu, naye anafundisha udhaifu huo, hana muda wa kupokea kitu kipya kwa Mungu. Sasa ukifundisha vitu vya viriba vya zamani vinapata shida kupokea divai mpya. Biblia inasema hivi, Mungu akasema, nafafanua kidogo hapo, na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Halafu mtu akakae wapi? Someni maandiko, akakae wapi?
Duniani, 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 duniani,
Alitakiwa aishi wapi? Nyie sasa kujifanya kwamba nyie mmekuja na mapokeo. Na nilisema hapa kama unakuja na mapokeo utapata shida. Na ukija na misimamo utapata shida, kwa sababu tunasimamia vitu vipya. Akasema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Na wakati anasema hivyo alishakwisha andaa mahali pa kumweka. Alimwandalia wapi?
duniani, duniani,
Sasa baadaye mnikumbushe, Roho Mtakatifu anikumbushe niwasaidie kwenye ibada kuu. Ila nakupa kapointi kadogo kusaidia. Alimweka aishi wapi?
duniani.
Na Mungu aishi wapi? Mbinguni ni wapi? Haya, tutulie tu hapo. Na mbinguni ni wapi ambapo unasema twende zetu mbinguni? Mbinguni ni wapi? Ni huko juu. Nani kakwambia? Na huko chini kuzimu. Si ndio ulivyofundishwa kwamba unasema kuzimu ni huko chini, mbinguni ni huko juu. Nani kakwambia? Hii ni dunia hii. Ni lisayari tu imeumbwa hivi. Wewe ukitizama dunia, wewe uko duniani unasema, unajua sasa mtu anatembea kwenye gari, alafu ukitazama chini, ukitazama kwenye gari hivi, kinachotokea nini? Unajua gari, kwani gari linatembea ukitazama hapa chini? Wala kwa sababu tumepanda magari hapa. Ukatazama kule ndani, ukatazama chini hivi. Pale chini panaenda. Ili ujue linaenda, utizame nje ndio kuna hivi, kumbe tunaendelea.
Tano, mbili.
Sasa wewe kaa hivi, ukatizama hivi, hutaona hapa panasogea. Sasa na dunia watu wanaitizama dunia kwa hivi. Hawaitizami kwa nje. Ala, sema aha.
Ah,
Ukitaka kujua mambo ya rohoni utoke nje ya dunia. Yaani mambo ya rohoni unatizama ukiwa nje ya kanuni na taratibu za maisha ya kawaida. Lakini ukitizama mambo ya rohoni katika kanuni na misingi ya kawaida, utaona kila kitu kama sawa sawa. Ukitoka kwenye kanuni za dunia hii, kanuni za kawaida, ndio unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Na hapo ndipo penye siri zetu. Sasa ukiingia kwenye ulimwengu wa mwilini utajikuta mambo yote ni ya kawaida na utaona cha tofauti. Hapo niendelee nikusaidia, alafu nirudi kwenye hoja yangu. Leo sitafundisha muda mrefu sababu nataka baadaye tuingie kwenye ibada tukiwa tuko vizuri. Kwa hiyo nitakwenda haraka. Akaumba mtu, lakini kabla ya kumuumba mtu alimwandalia wapi pa kukaa?
duniani, duniani.
Sio duniani. Aha. Mwambie mwenzako hoja ya mchungaji.
Hoja ya mchungaji
Mwambie ndio faida ya kujifunza.
ndio faida ya
Nimesema hapa tunajifunza vitu ambavyo hata wana theology hawawezi kuvipata, maana hivi vinakuwa downloaded kiroho zaidi. Yaani ukikaa kidini dini hapo utapata shida. Mwambie mwenzako ukija na dini yako hapa utapata shida. Hapa tunakuja tukitaka kumpata Yesu na mafunuo ya kutusaidia kumjua Mungu.
Amen.
Anasema Mungu akaumba vitu vyote, akaumba dunia na akaweka kila kitu. Alipoweka kila kitu, akasema sasa tutafute mtawala na mmiliki wa hivi vitu. Ndio akakaa kusema na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Tumweke wapi? Aliweka wapi? Bustani. Alimweka wapi? Hebu turudie tena kwa sauti kubwa kubwa. Alimweka wapi? Rudieni, acheni kujifanya. Hili ni darasa, acheni kujifanya kama mmekaa kiroho zaidi. Hapa usikae kiroho sana, kaa kimaarifa. Kiroho baadaye. Tutaingia rohoni muda si mrefu. Hapa tukae kimaarifa kwanza.
Alimweka wapi? Aha, rudia tena. Mwambie mwenzako ulitakiwa uishi wapi? Eh? Nataka kukupa kitu cha tofauti. Mwambie ulitakiwa uishi wapi? Mcheki, usimtizame, mwambie wewe ulitakiwa uishi wapi? Na sema mwanadamu wa kwanza aliwekwa wapi?
Bustani ya Edeni.
Eh?
Bustani ya Edeni.
Mwambie hivi, nawe uko wapi? Mko Edeni? Mlitimuliwa. Tulitimuliwa. Tulitimuliwa. Kwa mwanadamu Mungu alipomuumba alitaka aishi pale kwenye bustani ya Eden. Na Biblia inasema akaumba kila kitu. Alipomaliza aliliumba ili mnaita ni gala li universe, li dunia hili, li sayari hili. Akamweka mtu wake aliyemuumba, hakumweka duniani kote. Hamjanielewa. Naomba mtulie, mtulie, mtulie. Wakija wageni wanakaa mara moja, tunaendelea haraka haraka. Maana kuna watu wengine wanasindikiza wageni na macho na nini, alafu wananiacha mimi hapa. Kila kitu. Alafu akamuumba nani? Eh? Mwanadamu. Alimuumba nani? Mwanadamu au Adamu? Eh? Adamu ni mwanamume ni mwanamke? Eh? Mwambie mwenzako hujui maandiko. Kabisa, hamjui maandiko. Biblia inasema, soma Mwanzo, sitawaambia kwa ili mkapekue. Biblia inasema hapa Mungu alipomuumba mwanadamu akamuumba mwanamume na mwanamke, jina lao akawaita Adam. Kwa wewe baba na kisuruali chako na videvu, wewe ni Adam. Mama nawe ni Adam. Maandiko imeandikwa kwenye Mwanzo hapo mbele. Ndio wanaume wanashangaa. Wote tuliitwa Adam. Ila wewe umesoma tu pale Mwanzo kwa ajili ya maslahi binafsi na umaarufu, wanaume waliojitakia sisi tuliumbwa kwanza. Nani kakwambia uliumbwa kwanza? Mbona sasa uendelee? Na katika mtu aliyeumbwa vizuri kupita wengine ni huyu aliyekarabatiwa huyu. Tunakumbuka Mungu wakati anamtengeneza anawagawanya, anamgawanya Adamu ili atokee ke na me. Yaani Mungu aliumba mtu mmoja. Sasa alipowagawanya mwanamke akaboreshwa kidogo zaidi. Mnabisha wanaume? Eh?
Kweli.
Mnabisha?
Hatubishi.
Mwanamke aliboreshwa kidogo. Huyu akaachwa na mapungufu. Mnabisha wanaume? Wewe una matumbo mangapi? Una matumbo mangapi? Mwanamke ana matumbo mangapi? Mungu kaboresha. Kwa mwanamke akaboresha kidogo. Vitutu vya mwanaume vinakuwa. Vikikua anasema wewe utakuwa na matatizo. Vya mwanaume Mungu akaviboresha vya mwanamke. Hata sura. Wenye masura magumu magumu wanaume yamekomaa masura yake. Ya mwanamke imelainishwa lainishwa. Wanaume hamjambo?
Hatujambo.
Kwa Mungu akaboresha vitu vingi, akaviboresha. Alipotaka sasa mambo yaendelee, waendelee na uumbaji. Lile aliloliacha kusudi lake kwao waliendelee, ikabidi aboreshe. Maboresho mengi yalifanywa kwa mwanamke. Mwanaume aliachiwa ndevu na sauti nzito nzito, mimi mwanaume. Mwanaume lakini maboresho hapo kwingine. Hamjambo wanaume?
Jambo.
Eh?
Hatujambo.
Na mwanaume kama unataka kufanikiwa, heshimu mke wako. Mbona mpigi makofi? Unapiga debe hapo mmekaa kimya. Si siri. Hata kama mtanunua mseme wewe mzee sasa pastor anakuja, nakwambia ili ufanikiwe kwenye maisha yako, heshimu mwanamke.
Mungu ameboresha vitu vingi. Hata akili za wanawake ziko sharp kuliko za wanaume. Na ndio maana kanisani ni wengi hata kuliko wanaume. Ugonjwa wa wanaume tunafanya nini kwa mitaani? Tunatafuta maisha. Maisha gani unatafuta? Kila siku ukija maisha uliyotafuta ukiambia hebu lete mchanganuo. Hana. Na katika kazi ngumu kuliko zote ni kazi ya kuwa mwanamke. Yaani mwanamke, ni wanaume mshukuruni Mungu ameumba wanaume. Nilisema kama wanaume wangeambiwa wabebe mimba wangezichomoa kila wakati. Sio wavumilivu. Yaani nakwambia, nilisema hivi, akiambiwa huu mwaka huu ya kwako. Na mwanamke alivyo mnyenyekevu, akipewa tu soda, sasa mimi nitakusaidia kuibeba. Lakini mwanaume, hey, akijifanya yuko busy, ingetoka. Mwanamke hata akipewa bed rest anatulia. Sio kila anaambiwa kwamba utapumzika mpaka ujifungue. Mwambie mwanaume apumzike. Karuka visiki huko kaenda hivi, kama mimba imeachia. Mwanamke kwa tulia anatulia. Ndio maana Adam ilibidi apigwe nusu kaputi. Ingekuwa kavukavu Adam angekurupuka. Sasa Mungu ndio nini sasa, mbona unanichanga? Ikabidi apigwe nusu kaputi. Na mwanaume ili atulie kwa Yesu lazima apigwe nusu kaputi. Kama hajapigwa nusu kaputi, matatizo. Cheki mwanaume mwenzako mwambie wewe ulipigwa nusu kaputi kwa sababu una vurugu. Lakini Mungu awatulize kwanza. Yaani akiamka akute mambo yametengenezwa. Mwanamke anaenda leba, hapigwi sindano ya ganzi. Ingekuwa mwanaume mpaka mumpige nusu kaputi ndio ajifungue tena mchana. Ninafikiri hamjambo. Sema kukua na kuongezeka.
Kukua na kuongezeka.
Sio kwamba na wakandi ya wanaume, na mimi ni mwanaume. Lakini nakufundisha ukweli wa Biblia. Naomba nirudi kwenye hoja. Majina aliyowaita Adam na mwenzake wote waliitwa ni Adam. Sasa usiniulize ilikuwa kwaje mwingine aliyemwita mwenzake mwanamke wala sio Mungu. Adam alipozinduka, akasema wewe ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Sasa utaitwa nani?
Mwanamke.
Kwa jina mwanamke halikutoka kwa Mungu, lilitoka kwa nani?
Kwa
Adam yeye ndiye kambatiza. Kwa wanawake majina mliopewa mmebatizwa na wanadamu, ila Mungu aliwaita Adamu. Sasa urudi kwenye uadamu wako. Naomba niendelee na somo. Ukifundisha hivyo wanaume wanakwazika, lakini hii ndio Biblia. Na sihitaji kukufundisha mapokeo wala utamaduni wa dini yenu, utamaduni wa mila zenu na kabila lako. Tulia kwa Yesu uwe safi. Anasema hivi, mwanadamu alipoumbwa, narudi kwenye somo sasa hivi, how to get spiritual power and stamina, ile fitness. Nitarudi sasa hivi huko, usidhanie kwamba nimechomoa somo limeenda kwingine. Wale wanaofahamu masomo hii inaitwa intro, utangulizi kwanza, baadaye tunaingia kwenye hoja. Alipomuumba kila kitu akamweka mwanadamu mahali fulani. Hakuwekwa duniani kote, hakuwekwa kwenye ulimwengu wote. Mnanielewa? Hivi mnasomaga Biblia? Akatengeneza mahali hapo hapo kwenye ulimwengu na dunia ile ile, akatengeneza mahali alikomweka yule mtu aliyemuumba. Mnapafahamu? Akatengeneza kwenye alipofanya mbingu na nchi. Mungu hakumweka mwanadamu pote, alitafuta mahali alikomweka. Mahali alikomweka panaitwa wapi?
Bustani.
Alimweka? Jina Eden. Sema Eden.
Eden.
I like Eden. Na hapo Mungu alikuwa atembei kona zote za dunia, za nchi. Alikuwa anatembelea wapi? You get now? Ukilifuatilia utanielewa, hapo utaenjoy. Kwa Mungu hakutembelea duniani wakati ule kote, alitembelea mahali alikomweka mtu wake, na alimweka mahali panapoitwa Eden. Na mawasiliano ya Mungu na mwanadamu yalikuwa yanafanyikia wapi?
Eden.
Wapi?
Eden.
Acha tu kusema bustani, unapenda bustani, usema tu Edeni bustani utaipata baadaye. Edeni ni kwa nini Mungu alikuwa anatembelea Edeni? Aliweka, okay, kumbuka madhabahu. Kwa Eden ilikuwa ni madhabahu ya Mungu na mtu wake ya kukutania. Eden ilikuwa ni madhabahu Mungu aliyoitengeneza special kwa ajili ya kukutana na Adamu. Kwa ukisikia Eden, kumbuka itakuwa ni kumbuka somo la
Madhabahu.
madhabahu. Kwa Mungu alikuwa anatembelea bustanini kwenye kituo kinachoitwa Eden. Eden ni nini? Kwa tafsiri yangu, Eden ni kwenye uwepo wa Mungu. Mungu alitengeneza mahali ambapo anapatikana na atampata mtu wake katika kukutana. Kwa pale akaweka eneo la kukutania, akaliita Eden. Na kila jioni alitembelea wapi?
Eden. Eden.
Kwa Adamu akitaka kukutana na Mungu alikuwa anakutana wapi?
Eden. Eden.
Mazungumzo yalimalizikia wapi?
Eden.
Na Eden ilikuwa ni uweponi wa Mungu. Leo ni wapi tunakutana na Mungu? Tunahitaji tukutane na Mungu uweponi mwake. Lazima ujifunze, lazima uelewe, lazima uwe makini na Edeni yako, usije ukatimuliwa. Adamu alipotenda dhambi, hamjambo.
Hatujambo.
Biblia inasema Adamu alipotenda dhambi alitimuliwa wapi?
Eden.
Alitimuliwa uwepo wa Bwana. Adamu alipotea, hakuwepo tena uweponi mwa Mungu. Adamu akapotea, Mungu akaondoa uwepo wake pale bustanini. Alipoondoa uwepo wake, mwanadamu akawa yuko tu anazagazaga mitaani, yuko Mbagala, yuko sijui mtaa gani, hana kituo cha mkutano na Mungu. Mungu akatafuta kurejesha uhusiano na mwanadamu, akatafuta mahali, akatoa tamko kwenye Isaya akasema, mimi sikai kwenye nyumba. Maana watu wakaanza kujenga vibanda. Hata hapo tumejenga vibanda vya kukutania, wakadhani Mungu anakaa kwenye majengo, tunafanya vipi? Wakatafuta viedeni vyao. Usitafute edeni yako, wacha Mungu akutengenezee burudiko na mahali pa kukutana naye, ambao ni bustani mwake, ambao ni uweponi mwake. Uweponi mwa Mungu ni mahali pa muhimu sana, na hapo ndipo tunapopata nguvu zetu. Anasema kama misingi ikiharibika, kwa Mungu alipomuumba mwanadamu, misingi ilipoharibika, mwanadamu hakuwepo tena uweponi mwa Bwana. Sasa ameharibu kwake, inabidi atafutiwe mahali. Ndio nilipozungumza, ameharibu bustani yake, uwepo wa Mungu umeondoka, mwanadamu akaanza kuchacharika. Oh. Mungu akamtafutia mahali. Yesu akaja akasema, oh, naenda kuwatafutia nini?
Makao.
Makao, kwa sababu ya kwenu mmeharibu, na huko mbinguni mlikuwa nyie hamna mahali. Ndio vitu mnanielewa. Nimesema nazungumza vitu ambavyo falsafa hii ni ngumu, lakini ni mambo halisi ya kiroho. Akasema nakuja niwaandalie mahali, na nikienda nitakuja niwachukue tena, ili nilipo nanyi.
Mwepo.
Kwa hiyo kwamba mbinguni kuna kwetu, kwetu tulitakiwa tuishi huko, tumekibua, tumevuruga kwetu. Sasa kwetu hakukaliki tena, tumeshavuruga, tumeshapoteza. Ndio Yesu akasema, hebu hawa jamani, nitakuja alafu nitawatengenezea kaeneo ili wakija huku kwetu wapate mahali pa kujibanza. Kwa tunarudi kule ambako Tulitokea kwenye asili yetu. Kwa hiyo asili yetu ilitoka kwa Mungu, akatuweka duniani tuwe watawala wa dunia. Sasa tumetibua kwetu, hakufai tena, utawala hamna, tumeshapoteza. Akatutoa ili aturudishe kwa Baba. Tukifika kule kwa Baba, tulishapoteza kahimaya ketu, urithi wetu tulishapoteza wa dunia. Yesu akasema nitawatengeneza mahali. Kwa tunapoenda mbinguni tunaenda kwa kina nani? Kwa Baba. Kule tutamkuta nani? Na nani? Nani ambaye ni mwenyeji wako kule unafikiri atamkaribisha? Ni malaika. Malaika wanatushangaa, watoto wapumbavu, sisi wajinga, tuliuza kwa shetani urithi wetu mahali pazuri. Ila wanamshangaa Mungu pia anapotupenda, maana akatutengenezea mahali. Wapi? Na tukifika kule Yesu akasema kaeni na mimi ndani yenu. Ufunuo anasema tukifika kule ndio hatutakaa ndani, tukiingia mbinguni hatutakaa ndani ya Yesu, tutatoka ili tujitegemee. Ila sasa hivi hamna kutoka, maana utashindwa kujitegemea, utadundwa. Kwa sababu tuko ndani, tukifika mbinguni ndio tutatoka ndani ya Yesu, alafu ndio Yesu atasema sasa endeleeni kuishi kama ninyi.
Yes.
Ila kwa sasa hivi sio sisi tunaishi, bali ni nani? Soma Biblia. Raha kweli. Kwa sasa hivi tuko ndani, furaha yetu sio ya kwetu, ni ya nani ndani yetu?
Yes. Yes.
Amani tulionayo sasa, nasema amani yangu ya kwenu mlipoteza. Uzima tulionao ni wa nani?
Yes.
Wa kwetu tulipoteza.
Ulipotea.
Ila tukiingia sasa mbinguni ndio tutaanza, tutatoka ndani ya Yesu. Alafu atatoka sema, Baba, hawa ndio wale jamaa niliotoka nao duniani na mahali ambapo nilikuwa nimekuja kuandalia ni hapa. Yesu harudi haraka sababu maandalizi bado yanaendelea. Unajua katika ajenda miaka yote hii maandalizi hayajakamilika. Ila sasa hivi kumebakia kidogo, nafikiri wakati wote akija walio tayari fursa zipo. Sasa jichanganye. Mwambie mwenzako ukijichanganya Mungu hana shida na wewe sana kama ulivyo na shida naye. Hamjambo. Kuna walokole wengine ni naitaka wajinga. Kiswahili changu ni kigumu kigumu, naomba mnichukulie hivyo hivyo. Ni Kiswahili kigumu sana, eti ni kigumu. Sasa ukipata shida usiende kusema huko mitaani, mchungaji pale umesema Kiswahili kigumu, mimi nitakurahisishia. Na nisema ujinga sio tusi, ni kukosa maarifa. Na kila mtu ana ujinga. Wote hapa tuna ujinga fulani. Ujinga maana yake hatujui yote. Ila tu tunatakiwa tusiwe wapumbavu. Na tusiwe Nilisema ukiacha wokovu wewe ni maana Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaookoka ni nguvu ya Mungu kwa wanaookolewa, wanaokataa wokovu wanaopotea ni. Na ukiacha wokovu unaenda kwenye upuuzi. Kwa watenda dhambi ni usiwaambie, lakini uwe na hekima. Ukiwaambia tu hivi hivi unaweza ukachapwa makofi, sababu mimi pastor aliniambia wanaokoka wanaopotea ni wapuuzi. Wewe nenda kaliseme kavu kavu, utalambwa makofi. Watanzania hawaelewi Kiswahili vizuri. Mimi nawafafanulia Kiswahili vizuri. Hata wewe nenda kapeleke kavu kavu hivi. Kama utarudi hapa na manundu, sasa pastor, yes, nilikuwa nahubiri mtu akanipiga, ulimuita mpuzi. Wewe peleka habari za upendo, ila ujue kwamba mtu aliye ambaye anamkataa Yesu, maandiko anamuita. Sasa wewe nenda kavu kavu. Kama utarudi hapa na nundu, alafu sasa pastor, nilikuwa nahubiri mimi nikapigwa. Ulipeleka injili na wewe ni mjinga. Ujue mazingira na nani unaongea naye na atakuelewaje. Mimi hapa nasema hivi kwa sababu najua mnanielewa. Huko mitaani hawawaelewi. Sasa nenda peleka hivyo hivyo. Kama hutarudi na ushuhuda, shetani kajiinua.
Wakati nahubiri wakanivamia, kaniambia mimi nimewatukana. Ulitamka msamiati ambao hawajui tafsiri yake. Tafsiri ya hapa ni ya hapa, ya huko tumia hekima. Naomba nirudi kwenye hoja. Okay, mko tayari? Namna ya kupata nguvu. Kwa duniani hatukupaswa kuishi kwa namna tunayoishi leo. Naomba niseme hivi. Wakristo wengi walipookoka wanajiuliza maswali kwamba mbona nimeokoka mambo hayaendi? Kwa sababu gani? Mengine hayawezi kwenda mpaka uwe na misingi thabiti na bora ya kimungu. Wapenzi, naomba nirudi kwenye hoja hii sasa.